Nianze kwa kusema hivi, kwa kila hatua au kwa chaguo na uamuzi wowote sisi hufanya katika maishani, hujulikana uwezo ama hujulikana ufahamu tulio nao au hekima tulio nayo. From the actions, from the choices and even the decisions that we do make in our lives, they tell better the measure of wisdom that is in us, the measure of wisdom that we do have. Hii ni kusema ya kwamba maishani hekima ni muhimu, sababu ndio inayokusaidia kufanya mambo, ndio inayokusaidia hata pia kufanya uamuzi, ndio inayokufanya hata pia kuwa na chaguo la maisha utakayoyaishi. Na hii ni kusema hekima ni muhimu. Praise be the name of the Lord. Sababu hekima itakusaidia hata pia kujua nyakati. Na niposa katika utangulizi, ningetaka tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32 kwa haraka. First Chronicles chapter 12 verse 32. First Chronicles. Okay. Nasoma kwa haraka, usipopata kwa Biblia we go direct to the screens. Yasema hivi: na wana wa Isakari watu wenye akili, wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao watu waliokuwa chini ya amri yao. Jina lake Bwana lipewe sifa. Niko interested na verse 32 ambapo anaongea juu ya wana wa Isakari. Wana wa Isakari walikuwa na mambo mawili ambayo yalikuwa ni muhimu sana. Jambo la kwanza, walikuwa na akili ya kujua nyakati. They were in a position to know the season they were in. Number two, they were in a position to understand what the Israelites should do at that particular time. Jina lake Bwana lipewe sifa. Katika maneno hayo mawili ni muhimu sana, sababu hata nyakati tunazoziishi inahitajika tukawa na akili ya namna hii ili tukaweza kuelewa nyakati. It's good for us to know the season or even the times we are living in. Katika maandiko inasema ya kwamba tumo katika nyakati za uovu, ambapo ni kweli ni vizuri pia kuwa na ufahamu wa nyakati na mambo mengi yanayohusiana na nyakati ambazo ni season. Wakati ambapo tu vijana, ni vizuri kujua ya kwamba wewe ni kijana, sababu kuna cycle ya kwanza ambayo inakuwa ni ya wewe kusomeshwa, and that's where you are taken to school the first 25 years ambayo unafaa ukaitumia kwa uangalifu sana, sababu iwepo hautaitumia vizuri, hata unapoenda katika phase 2 or season 2 of your life, obviously hautakuwa na ufanisi. Kwa hivyo miaka yako ya kwanza ndiyo msingi thabiti wa maisha yako ya baadaye. Jina lake Bwana lipewe sifa.